Naamini kwamba sehemu hii hapa itakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo imewaumiza na kuwagusa watu wengi sana, na moja kwa moja tumepata majibu ya kwamba Clam Vevo bado anatamani kuweza kujitoa kwenye hiki chama. Lakini tuachane na hilo, kubwa kuliko ni kwamba Clam Vevo alijitahidi sana kuweza kuokoa maisha ya huyu bwana mdogo, lakini imekuwa si bahati yake, na tunatambua siku zote ni kwamba suti nyeusi bwana, I say, sijui ni kwa nini suti nyeusi huwa zinachanganya watu. Yani mtu akipita hivi akaona umevaa suti nyeusi anahisi kabisa kwamba wewe hapo mali ipo. Sasa nafikiri hii hapa itakuwa imemponza kijana huyu hapa ambaye alikuwa akilia njaa, na angejaribu kufuata ushauri wa mwamba bwana Clam Vevo, nafikiri kwamba angeweza kuepukana na kifo kutokana na kwamba Mkango hanaga utani na swala la kutoa kafara. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho tumekifahamu hapa ni kwamba mtu yoyote anayepokea msaada kutoka kwa Mkango ni lazima kifo kiweze kumkuta. Hii ni tofauti kwa wanachama wengine. Kwa mfano Clam Vevo. Clam Vevo yeye anaweza akatoa msaada kwa watu wengine, anaweza akatoa pesa na lisikukute janga lolote lile, kifo kisikute, isipokuwa tu hatakiwi kumsaidia mama yake. Lakini kwa Mkango ni tofauti kidogo, ni kwamba Mkango ukipokea msaada wake basi ujue kabisa kwamba ahera inakuita, yani lazima ufariki. Na nafikiri kwamba bwana mdogo ndiye mwenye makosa kwa sababu alitakiwa kushtuka. Yani kiufupi ni kwamba hawa watu wanaonekana ni wa hadhi moja, inakuwaje mmoja atoe msaada alafu mwingine akatae kwamba asipokee msaada? Hii inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna siri nzito ambayo bwana mdogo angekaa makini kabisa angeweza kuelewa kwamba kuna mchezo ambao unaendelea hapo, na moja kwa moja nafikiri asingeweza kupokea pesa kutoka kwa mwamba bwana Mkango. Lakini pia nafikiri kwamba Clam Vevo jitihada zake zinakwenda kuzaa matunda hivi karibuni kwa huyu mchungaji, kwa sababu kama ulimwangalia vizuri, kama ulimwangalia kwa makini mchungaji, ni kwamba maneno haya yatakuwa yamemuingia kichwani ya kwamba anahitaji kuwa na watu wengi, anahitaji kuwa na utajiri ili aweze kuendesha makanisa yake, yani kanisa lake mwenyewe, kwa sababu kitu ambacho kinatakiwa katika maisha ni heshima. Sasa heshima haiwezi kupatikana kama hauna fedha. Nafikiri kwamba haya maneno yatakuwa yamemuingia sana mchungaji moja kwa moja. Nafikiri haya matukio yatakwenda kumsababisha mchungaji aanze kumwamini Clam Vevo na kutaka msaada zaidi kutoka kwake. Yani kiufupi ni kwamba nafikiri Clam Vevo amekwenda kufanikisha mpango wake. Sasa twende tukatazame episode inayofuata, ina mengi ya kutuambia. Nafikiri hapa ndipo tutakapojua kwamba mchungaji imani yake bado itaendelea kuwa thabiti ama itateteleka. Na kama tulivyoweza kuona ni kwamba hata mke wake mwenyewe Kim bado anamsapoti Mr. Clam Vevo, japo kuwa hafahamu kwamba Clam Vevo ndiye aliyemgusia mme wake kuhusiana na njia ambayo anaweza kuitumia kuweza kuwa tajiri. Sasa changamoto hii hapa ambayo mtaalamu bwana mchungaji anaipitia huku nyumbani, nafikiri moja kwa moja itakuwa ni chanzo cha kumfanya aanze kuitafuta ile njia ambayo Clam Vevo amemwambia kwamba inaweza ikamfanya afanikiwe katika maisha yake. Nikwambie tu kwamba mchungaji, mimi nimeshangaa kitu kimoja. Mchungaji ni mtu ambaye anaombea watu waweze kupata wake wazuri, wake wema kutoka kwa Bwana. Sasa inakuwaje amepata mwanamke ambaye sio mwema? Hii imekaaje kaje? Sasa tunawezaje kumwamini sisi watu tunaoabudu makanisani wakati yeye mwenyewe anayoyaabudu hayaishi? Lakini pia kuna moja kati ya matukio makubwa kabisa ambayo nafikiri uliweza kuyaona, na haya yatakufanya kabisa uamini kwamba Clam Vevo amejutia sana, yani amejutia pakubwa kuweza kuingia kwenye kile chama. Na moja kwa moja tumetambua kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya Clam Vevo ajiunge na kile chama aweze kupata mafanikio ya muda mfupi ilikuwa ni mama yake mwenyewe, kwa sababu mama yake alikuwa akilia shida, halafu Clam Vevo ahadi nyingi sana alikuwa akimwahidi ya kwamba mama yake atakuja kuishi maisha mazuri. Sema ni vile tu ndo hivyo tena, masharti yamekuwa magumu, ameshindwa kumhudumia mama yake. Kwa hiyo moja kwa moja nafikiri chanzo cha makosa yote yaliyoweza kutokea sio Clam Vevo ndo msababishaji. Msababishaji anaweza akawa mama yake, kwa sababu yeye kama kijana ni wajibu wake kuweza kuhakikisha kwamba mama yake anakuwa na maisha mazuri. Tuachane na hayo. Moja kati ya jambo kubwa zaidi ni kumuhusu Mr. Mgaya. Bwana Mgaya anafikiri kwamba kukimbia kuelekea kijijini itakuwa ni suluhisho la mambo ambayo yanaendelea kwenye chama, ya kwamba anaitakiwa kuweza kutoa kafara. Anafikiri labda Kukimbilia huku kunaweza kumfanya aweze kuwapotea kabisa wale wanachama wenzake, yani kiufupi ni kwamba wakuu wasiweze kumfuatilia zaidi. Lakini nafikiri kuna kitu ambacho utakuwa umegundua hapa pindi ambapo sister yake alikuwa akimuuliza ni kwa nini hakuhudhuria kwenye msiba, Mwamba alionekana kupoteza furaha. Hii hapa inamaanisha kwamba Mr. Mgaya ni chanzo kikubwa ama ni sababu kubwa ya kifo cha mama yake mzazi. Sasa moja kati ya mambo ambayo yamenifanya niweze kukuletea uchambuzi huu ni kuhusiana na binti ambaye anaitwa Grace. Nafikiri kwamba wengi watakuwa wanatamani siku ya kafara ya Grace nayo ifike ili tuone atamtoa mtoto wake kafara ama hatamtoa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo anasema, anadai kwamba huyu mtoto hawezi kumtoa kafara, atajitoa kafara mwenyewe. Yani kiufupi ni kwamba atakubali kufa ili mtoto wake aweze kubaki salama. Nafikiri kwamba huu utakuwa ni uongo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kufa na kila mtu anapenda maisha mazuri sana. Sasa sidhani kama yeye atakuwa ana nia ya kumwacha mtoto wake salama. Naingojea sana hiyo siku, na nafikiri wengi mtakuwa mnaingojea vibaya mno hiyo siku. Naam, nikukumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, bonyeza neno subscribe ili kuweza kuonyesha upendo wako kabisa kwenye chaneli hii hapa. Na nikukumbushe tena kwamba hii hapa ni Amaa Films, chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea uchambuzi na kuletea analysis pamoja na prediction ya matukio ambayo yatatokea kwenye episode zinazofuata, ama tunakuchambulia yale matukio ambayo yanaweza yakatokea kwenye episode ambazo zitakuwa zinafuata. Lakini pia nafikiri episode zinazofuata zitakuja kutuletea majibu sahihi kuhusiana na mwamba bwana Kaniki. Nafikiri Kaniki ni lazima atajiunga na chama kwa sababu chama kinamfuatilia kwa sasa, kama jinsi ambavyo tuliweza kumuona Director Matula jinsi ambavyo alikuwa akimfukuzia mwamba huku akicheka, anaonekana hana wasiwasi kabisa, anajua kwamba kule ni mtakuja. Lakini kuna kamsemo ambako Mr. Kaniki alikasema nilikafurahia kwamba yani huku usije utaacha ndala, watu wanatakiwa wakaishi aka kamsemo, kwa sababu ukijiunga na hicho chama lazima ujue kabisa utaacha ndala.